Yo, nipo na muasisi, mwanzilishi wa show ya Cheka Tu ambayo ni stand up comedy ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hii ni kuelekea siku ya kesho ambayo inatarajiwa kufanyika ile Battle Edition, yani watakuwa wakipambana wale wasanii wachekeshaji kutokea kwenye ile search ambayo ilikuwa ikizunguka mikoani pamoja na wale wa Kongo ambao wanafanya siku zote. Huyu anaitwa Coy Mzungu. Kaka, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Freshi.
E bana, hongera kwa hili.
Asante, shukran sana.
Tuanzie hapo, dhamira halisi ya kufanya hichi ambacho kimekuja kufanikiwa leo kinakupa namna nguvu gani ama namna gani ya kutoka mbele na kujisifia kwa hilo?
Mimi nadhani always tangu naanza na Cheka Tu sijawahi kutoka mbele kujisifia kwa lolote, kwa sababu naamini haya mambo yote tunafanya wote ni watafutaji. Yaani wote ni vijana, wote ni watafutaji. Kwa hiyo katika engo nyingine naweza nikaa nijisifia mimi nimetengenezea watu platform, lakini mwisho wa siku na mimi nimejitengenezea platform. Kitu ambacho nakifanya mimi kwa bahati nzuri kina connection ya watu wengine na wengine na wengine. Kwa hao vijana ambao wametoka kwenye Comedy Search, mpango ulikuwa ni kuhakikisha tunakuza kiwanda cha comedy. Tunakikuza vipi? Lazima tuwe na watu tofauti tofauti. Tukiwa na watu wale wale, bro, kiwanda kinakufa. Hata mziki. Hebu just assume Alikiba asingekuwepo. Assume tungefanya vyote vyote, Harmonize asingewahi kutokea. Tungefanya vyote vyote, Diamond asingewahi kutokea. Angekuwepo tu, angekuwepo labda MB Dogg peke yake. Yaani wewe assume tu angekuwepo MB Dogg peke yake. MB Dogg angeacha mziki, mziki ungekufa. Si ndio? Kwa ile kutokea watu wapya kwenye industry kunafanya industry inakuwa.
Platform imetoa kama viwanja vingapi?
Viwanja 8.
Kiwanja kimoja kiwe na thamani gani?
Viwanja 8, kiwanja kimoja kina thamani ya milioni 3 plus. Yeah. Milioni 3 kama na laki 6 hivi.
Ila kutosha kwa haraka haraka zaidi ya milioni 20 na kitu.
Yes. Dhumuni hasa la kutafuta hichi kitu Vido. Kwa mfano mimi kipindi natamani kuanza Comedy Search, kabla hata sijakutana na Diamond, nilikuwa natamani kuwe na shindano ambalo linamtengenezea mtu assurance ya kuendelea kufanya kile alichotoka kwenye mashindano. Kwa mfano, ukimpa mtu kiwanja, ukampa mtu milioni 10, ukampa ajira ambayo inamtengenezea 1 million plus kwa mwezi, huyo mtu umempa uhakika wa kuanza maisha yake.
Ndani, yani hapa Bongo umeweza kuzunguka mikoa yote ukawapata na uwaleta Dar na wana shine. Toka Bongo kwenda East Africa, kwenda Africa, mipango ikoje?
Bro, ukiwa na ndoto ya kitu ni vyema ikabaki ndani yako, lakini unapokuja kuishare kwa watu, ishare katika urahisi wa kwamba wao waielewe. Mimi huwezi amini nilivyomwambia Diamond tufanye Comedy Search, ilikuwa ni kama dakika 5 6. Yaani hakutumia nguvu nyingi kwa sababu nimwezea kwa urahisi sana. Akaelewa na tukaenda kufanya. Tumefanya Comedy Search bila faida yoyote. Unaona tumetoa viwanja karibia vya milioni 20 na kitu. Tumetoa ile kuzunguka mikoani kuja kufanya hapa mashindano mpaka finali ni about milioni 200 plus. Vido, hakuna sponsor yoyote. Si ndio? Hapana faida, si ndio? Lakini Mtanzania ukimwambia nimepoteza milioni 200 kama na 40 na 60 kufanya kitu kama hiki, anakuona kama muongo. Haiwezekani bwana, 200 wapi? Hizo katoo tu. Wanasema vijana mtaani hata mashindano yenyewe sidhani kama hela atapewa hao. Sisi tumeweza mashindano hatujakaa hata wiki. Madogo akapewa mpunga wao wote. Milioni 17. Tumemaliza mashindano akakaa hata wiki. Tumemaliza mashindano akapewa viwanja vyao. Tunamaanisha tuna ndoto ya kweli. Tuna kitu tunakiona, tunakitazamia. Ili tukifikia hicho kitu lazima tufanye sacrifice za lazima kwa wakati huu. Sacrifice za lazima zinahitaji watu wenye energy moja. Mimi nimempata Diamond, amepitia sanaa, anajua investment ya sanaa. Kwa ana ulazima wa kufanya ambacho anatakiwa kukifanya. Ana ulazima wa kuingia sehemu ambayo anaona sasa hivi haina hela lakini inaenda kutengeneza hela kiasi gani. Kwa huo ulazima upo. Kwa sasa hivi we ili shindano limeisha, ila nikikwambia wachekeshaji wa East Africa tu ambao wameniambia ukiandaa kwa East Africa hii kitu itakuwa kubwa sana. Sasa wao wananiambia hivyo hawajui plan. Na mimi naweza nikanafanya hapa, plan yangu ni ya miaka 20 mbele, lakini wao hujui. Kwa hiyo mwisho wa siku plan ni kubwa, vision ni kubwa. Show ya December, festival ya December, nadhani ndo show kubwa kuwahi kutokea Tanzania. Nadhani ni show ambayo ikifanyika tu kuna watu watasema okay, huyu kijana alikuwa na wazo hivi, kuna hili wazo alikuwa nalo.